Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Septemba 23 mwaka 2021, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi Mbunge amezindua rasmi mwongozo wa mafunzo kwa wawezeshaji kufundishia vijana wa skauti kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Mwongozo huo umezinduliwa jijini Dodoma katika ukumbi wa Nyerere uliopo hoteli ya Morena. Akiongea kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye ameelezea malengo ya mkakati huu utakaozinduliwa siku ya leo.
Labda niseme tu kwa uchache malengo ya mashirikiano kati yetu na Scout, lakini kipekee malengo ya mkakati huu wa uelimishaji, mafunzo ya elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa Scout. Mkakati huu unalenga kuwafanya vijana wa Scout kuichukua rushwa na kushiriki katika mapambano ya kuizuia na kupambana nayo wakiwa bado wadogo. Lengo ni kwamba waweze kutambua kwamba rushwa ni adui wa haki katika umri mdogo, na wakue kuwa wananchi ambao ni waadilifu na wanaoikataa rushwa katika mchakato wa maisha yao.
Naye mgeni rasmi Mheshimiwa Deogratius Ndejembi akiongea na washiriki pamoja na wageni waalikwa amezungumzia madhara ya rushwa katika jamii na ni manufaa gani mwongozo huu utaleta kwa vijana na jamii nzima kwa ujumla.
Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, rushwa ina madhara makubwa kwa mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla, hivyo kwa vijana pia. Vitendo vya rushwa vimewakosesha wananchi haki ya kupata huduma bora za afya, maji safi na salama, barabara nzuri, fursa za masomo na fursa za ajira. Pia rushwa imewanyima baadhi ya wananchi haki na fursa ya kupata pembejeo za kilimo, mikopo ya kuendesha shughuli za kujiongezea vipato au hata sehemu ya kufanyia biashara. Rushwa ni mwiba mchungu kwa wananchi wengi, na ndiyo maana tunasema rushwa ni adui wa haki. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, vijana wengi wa skauti ni vijana walio masomoni, sekta ambayo haijaachwa salama na rushwa. Rushwa katika sekta ya elimu inahusisha rushwa ya fedha, rushwa ya ngono, matumizi mabaya ya mamlaka na nyingine. Hudhoofisha sana ubora wa elimu, hasa pale inapotumika kununua mitihani, kufaulisha walimu na wanafunzi, kuajiri watumishi au hata kuwapangia majukumu na vituo vya kazi. Rushwa hii inakuwa na madhara makubwa pia inapogubika utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu au mabweni ya wanafunzi, ama kununua zana za kufundishia kama vile vitabu na vifaa vya maabara. Ikitokea hivi, tumeshuhudia ujenzi wa kiwango cha chini wa majengo hata kutishia usalama wa wanafunzi na watumishi na kununuliwa kwa zana duni za kufundishia. Hili ni hatari kwa ustawi wa elimu yetu na taifa kwa ujumla. Hivyo, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, hatua ya kuwa na mkakati huu wa kuwashirikisha vijana wa skauti katika mapambano dhidi ya rushwa ni hatua ya msingi sana kukabili tatizo la rushwa katika jamii yetu. Tukizingatia wingi wao katika jamii na nguvu yao ya mwili, tutakuwa tumeongeza idadi ya washiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, tena watakaokuwa wazalendo zaidi.
Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi alizindua rasmi mwongozo wa mafunzo kwa wawezeshaji kufundishia vijana wa skauti kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Mara baada ya mwongozo huo kuzinduliwa rasmi, kwaya ya TAKUKURU ilitumbuiza wimbo wenye ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa.
Mheshimiwa Mwantuma Hiza ambaye ni skauti mkuu Tanzania alizungumzia kwa mifano madhara ya rushwa na ni kwa namna gani mwongozo huo utatumika.
Rushwa inachelewesha maendeleo mengi makubwa, na matokeo yake, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mikakati ya serikali awamu zote, kuna baadhi ya mambo kama rushwa isingekuwepo tusingeyafanya leo. Hapo kwenda kwa vijana kuwafundisha rushwa ni nini, tuwape inayowagusa wao wenyewe, ili wanapokuwa waone kwamba hili lingefanywa vizuri au fulani angelisema, leo hii sisi lisingetugusa. Ndio maana tuko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwongozo huu ambao utakabidhiwa leo hapa utauona umeandaliwa kitaalamu sana na umepitishwa katika ngazi zote husika, na kwamba sasa unakwenda kuingia kama kitabu cha rejea kwenye shule za msingi, sekondari na vyuo.
Mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la kila mtu, ikiwa ni pamoja na wadau mbalimbali. Na hapa mwakilishi kutoka taasisi ya Konrad Adenauer Stiftung au KAS, Bwana Damas Nderumaki amesema ni kwa nini waliamua kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Konrad Adenauer Stiftung pamoja na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa waliona ni vizuri waweze kuwa na ushirika wa pamoja katika kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa. Na ndio niko hapa mbele kwa heshima mliotupa kama taasisi kwamba mnaendesha mafunzo na ambayo sisi tunaona fahari kwamba tunashiriki kwenye kazi hiyo ambayo ni nzuri sana mnayoifanya.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la kila mmoja wetu, nikimaanisha ni jukumu langu na ni jukumu lako pia. Hivyo tushiriki kikamilifu. Hadi wakati mwingine, ni kusihi usubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata vipindi vyetu vijavyo.